Maana kutoa tozo ni lazima. Hakuna mahali maandiko yanakataa kutoa tozo na kodi. Hakuna, nipe andiko moja. Hakuna, ni mfumo ambao Mungu aliuanzisha.
Unacheki PTV.
Sikiliza, na mimi ni mpiganaji. Jana hapa walijaa vyombo vya habari karibu vyote unavyojua wewe. Ndio utajua chifu na roho ngumu kama nimemeza mawe. Walijaa hapa vyombo vya habari karibu vyote unavyojua wewe, vikubwa vyote, karibu vyote vilijaa hapa saa 8 jana. Katika akili ya kawaida huwezi kuzungumzia tozo leo. Takiwa uwe mlevi uliyeelewa nguvu za Roho Mtakatifu. Nje hapo huwezi. Maana 70% wa Tanzania hawataki kusikia habari ya tozo. 70 au 50 wale wenye akili hawataki. Hawataki, wanatafuta damu kila namna. Sikuogopa maadui, sikusema tu kama nimekurupuka, nilitafakari kabla sijasema. Na wakati nasema niliwaaga, nilimwaga nikamwambia Abigail nisindikize. Wakati naongea nilikuwa naongea Abigail amekaa hapa. Nikamwambia babu kaa hapa. Kwa hiyo naenda kuongea najua nitapigwa mawe kweli kweli. Kwa hiyo niliwaaga. Sio kwamba naenda kufa, kufa utamuua nani? Mimi sio leo. Kwanza mimi hakuna wa kuniua. Mimi nitakufa mwenyewe. Mimi kufa siku ile Mungu amepanga nife. Maana najua iko siku nitakufa. Lakini sio kuuawa. Walishindwa miaka 7 iliyopita. Sasa ndio zaidi. Na mwili wangu umeota sumu, umekunywa sumu zote. Na bado nimeibuka kidedea. Kwa hiyo nikamwambia waheshimiwa anakwenda huko, twende babu. Abigaili twende. Nilisema ambao niliongozwa. Kwa maana katika Biblia kuna ndio kumbuka, hakuna kitu ambacho binadamu kwa nature yao hawapendi watoza ushuru. Ukionekana unawatea watoza ushuru, unaambiwa sio mtumishi wa Mungu. Yesu alipata hiyo tabu. Akaambiwa Yesu, wewe sio mtumishi wa Mungu. Kwa nini unakaa na watoza ushuru? Yesu akamwambia, sikilizeni, watoza ushuru watawatangulia kuona ufalme wa Mungu. Watoza ushuru watatangulia kuuona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mimi nikajua kuongea maneno ambayo naongea Mwigulu na kwenda kushiriki mawe ambayo Mwigulu anatandikwa kwenye mitandao. Nilijua. Mitandao nilikuwa siijui zamani. Miaka hii 5, 6, 7 nimeijua. Kwa mitandao kuna robo tatu watu wa mitandao, nikawa navuta bangi hivi. Yaani kwa mitandao kuna mazezeta sijai kuona. Yako mazezeta mle kwa mitandao. Wewe unaongea habari ya mawe, wenyewe wanakujibu habari ya nyanya. Sema mazezeta hawa. Mazezeta hawa. Mimi nifikiri jana watu wangenijibu kwa MZEE wa UPAKO unaosema sio Biblia. Biblia inasema, sikia nikwambie kwa sababu uko hapa. Biblia inasema hivi. Mungu aliamua, kwa ufupi sio ujumbe wangu leo. Aliamua kuunda taifa lake mwenyewe atakayoitumia duniani, taifa lake. Mpango aliuanza Uru Alkalidayo kumtoa Abrahamu aende nchi ya Shekemu. Ajitengenezee nchi yake. Mataifa mengine yote akayakataa, akaiteua Israeli kwa taifa lake. Akaacha uongozi, namna ya kuongoza nchi hii. Mungu akatoa uongozi. Nchi hii mtaiongoza hivi. Nchi hii mtaiongoza kwa jasho la Waisraeli wenyewe. Watu watakuwa sasa, kwa sababu jambo la kibiblia likaitwa sadaka. Sasa fedha ina lugha nyingi, yani hizi kutoa kuna namna nyingi. Unaweza ukaita sadaka, ukaita rambirambi, ukaita ushuru, ukaita kodi, lakini ni kutoa. Ukitoa hela kwenye msiba na nini? Kwenye harusi. Na kule kwingine wapi kodi kanisani. Lakini nini? Ukitoa kuku inaitwa nini? Kafara. Lakini kutoa kule kule.
Jenga nchi kwa namna hiyo. Na Mungu akasema swala la utoaji kuhusu nchi yenu na ibada zenu haitakuwa na maskini wala tajiri. Hata maskini atashiriki kuhakikisha hii kazi ya nchi hii inaenda mbele, kwa kusimamia usalama wa nchi yenu, kwa maana wana wa Gadi, Manase na Efraimu, na Gadi, Manase na Ruben. Mtasimamia taratibu za ibada kwa maana ya Walawi, taratibu za ufalme kwa maana ya Yuda. Hivyo Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alichoongea Mungu, maskini wasishushe kiwango cha utoaji, lakini matajiri waongeze kusaidia nchi hii. Mungu asema nitaka hawa mazezeta hawa wanijibu kibibilia. Sio sehemu za upako amenunuliwa pombe tu huyo, bangi huyo. Jibu imeandikwa ijaandikwa? Imeandikwa? Sema imani. Lakini kitabu cha Samueli Mungu akasema wazi wazi, mmehitaji uongozi wa nchi yenu, muwe na mfalme. Kazi ya mfalme itakuwa ni kuwatoza kodi. Kazi ya mfalme Sauli itakuwa ni kuwatoza kodi ili kuendesha nchi. Hapo ndio Mungu akasema wazi wazi habari ya kodi. Kanisa la kwanza lilisimama imara kwa watu kutoa mali zao, mashamba yao. Mtume kitabu cha Warumi akasema wanaostahili kulipwa kodi walipe kodi kwa ajili ya nchi. Warumi inasema hivyo. Yesu ndio kabisa akapiga muhuri, ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Kosa ambao walifanya Israeli kukataa mjadala. Kitabu cha Wafalme, baada ya Selemani kufa, anaibuka mfalme Rehoboamu. Alikataa mjadala kuhusu tulipaje kodi. Sio tusilipe, tulipaje? Akakataa mjadala. Wazee wakasema kodi, kiwango cha kodi kishushwe chini. Sawa sawa. Sawa sawa, kisiongezwe. Vijana sema tuongeze. Halo. Tunaelewana? Israeli iligawanyika. Nchi ilipasuka toka kwa nchi moja zikawa nchi mbili kwa sababu ya kukataa mjadala. Tuzungumze habari ya nchi yetu. Ndio Rehoboamu akakubali mazungumzo, lakini akapata ushauri mbaya, watu ambao hawana uzoefu wa uongozi. Kama ambao watu wanakataa uzoefu wa mzee upako wa Ukristo. Mimi ndio nina uzoefu mkubwa kuhusu Ukristo. Sikiliza, ile nchi iligawanyika Israeli zikawa nchi mbili badala ya moja kwa sababu ya kukataa ushauri wa watu wenye uzoefu. Wazee wakasema hapana, tusiongeze kiwango cha kodi, watu wataasi nchi yao. Lakini kulipa kodi ni lazima. Na Biblia ukikataa kulipia huduma iwe ya kiroho iwe ya duniani, unaitwa mwizi. Na Mungu akasema wanaokataa kulipa kodi na ushuru na tozo, tunga sheria kali. Musa. Maana binadamu ni kama wanyama, wakati mwingine inatakiwa waongozwe kwa ukali. Anasema Mtume, karipia, kemea kwa mamlaka zote, ili watu wawe wazima katika imani. Mtumishi wa Mungu haipaswi kwa mtu unachekacheka tu, unachekachekea ujinga, haupaswi. Mambo ya msingi, kemea, karipia, kemea, karipia, onya kwa ukali wote. Nini? Ili watu wawe wazima katika imani. Yakifika mambo ya msingi kuhusu Mungu, uwe mkali. Paulo mtume anamwambia Stefano kama kiongozi. Hivyo ndivyo unaweza kuongoza watu. Yako mambo mtachekacheka, mtachekacheka, mtataniana, lakini ya msingi, mtoto ukiona anashikashika moto, mwambie acha. Kama kweli chukua na fimbo tandika, atakulaumu pale. Lakini baada ya miaka asema, baba, ulikuwa unaokoa nisipate madhara kwenye ule moto. Baadaye ile nchi Ilipasuka. Sasa unaposikia kelele wanasema hivi hivi hivi, mimi kama mtumishi wa Mungu, kama mtu mzima mzee, lazima niseme. Na mimi natoa live hata kwako nawe sema. Tuongee tu mchakato, labda kama tozo kubwa au ndogo, lakini kwanza utashi uwepo wa kulipwa kutoa tozo. Na Mungu anaongea mambo makubwa, anasema katika nyinyi miongoni mwenu nitawainua mtakuwa matajiri sana, lakini maskini hawatakwisha. Maskini hawatakwisha. Na Mungu akatoa hekima ya sisi kuishi na maskini. Akasema maskini mwe mnawasaidia. Kama mtawasaidia watanungunika. Wakinungunika, hiyo manunguniko yao yatageuka kuwa laana kwenu. Mtapata laana kama maskini wananungunika. Na hata mkilima sana sana, mkilima mwe mnabakiza mazao mabaki, ili maskini waokote, ili wasinungunike. Mungu hataki manunguniko. Haleluya. Tuko pamoja? Mungu hataki? Ndio. Lakini anasema MZEE wa UPAKO, shida ni kiwango. Hii serikali mimi siitetei. Imesema atakayetuma 1000 hakatwi 100,000, anakatwa sasa na 1000 yake. Atakayetuma 100,000 anakatwa kwa ajili kwa kiwango cha 100,000 yake. Labda nyinyi mzungumze kule kiwango cha katwa ni kikubwa, lakini kukatwa hela kwa ajili ya maendeleo yenu wenyewe ndio Biblia, ndio Kristo, ndio upako. Ndio upako. Ndio upako. Ndio urafiki na Mungu. Hakuna mahali maandiko yanakataa kutoa tozo na kodi. Hakuna, nipe andiko moja. Hakuna, ni mfumo ambao Mungu aliuanzisha. Ndio maana hata kanisani tumekuja hapa leo, tumekuja na sadaka na hela, tutoe sadaka, hela. Mmekuja nini? Na hela. Ili mpate huduma ya kiroho, mmetoa hela. Acha sadaka, imerahisishiwa lugha tu sadaka, lakini mmetoa hela ili upate huduma ya kiroho, umetoa hela. Paulo amecheka. Umetoa hela, ndio. Sio kwangu, hata ungeenda Katoliki leo ungetoa hela. Ungeenda sijui Lutheran ungetoa hela. Ili upate huduma ya kiroho umetoa nini? Hela. Ungeenda kwa Kobe ungetoa hela. Sasa sio sema sadaka, lakini hela. Ili chifu aendelee kuimba vizuri anameremeta, ukatoa hela. Sema supu ya samaki ni hela, hiyo ni lugha tu, ni hela. Ni Mungu alisema hivi. Hakuna namna. Tunapata huduma za kiroho nzuri, taa, umeme, hela, tumetoa hela, uongo. Wanapiga magitaa wale pale, hela. Waambiwa jamaa usio kama hawana hela, kama watapiga magitaa wataacha. Masa wiki hii hatuji kwenye huduma, nauli hatuna, wataacha wale. Usione vile kama warokole, hamna kitu pale. Hamna lolote. Sisi tunasali, wenzetu dili. Wewe wao dili. Lakini hata pote mbali. Tutajuana mbele ya safari. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana Mungu anasema katika mambo ya utoaji, iwe kodi, iwe sadaka, anataka hiari ya moyo, upendo. Mkipenda nchi yenu, hamtaangalia viwango mnavyotoa. Hamtaangalia. Maana mnaipenda nchi yenu. Na wale ambao wanachukua fedha yetu kwenye utekelezaji, kama wanapenda nchi yetu, nchi yao na wao wataipeleka kule ambako walituahidi kwamba tuweni tozo tujenge barabara. Mkienda likizo kule kwenu Mbeya, pita kwenye lami. Ndio wanasema hawa. Bibi yako kule Musoma akiugua, akienda hospitalini apate madawa. Ndio wanaongea hawa. Na anayehusika na tiba za watu kwa njia moja au nyingine ni Mungu. Mahospitali haya, watu kutibiwa hospitalini, watu kutibiwa hospitalini, tiba haiji kama Mungu hayupo. Afya za watu, Mungu anahusika na afya ya watu moja kwa moja, ila njia za kuponya ndio tofauti. Wengine atawaponyea kanisani, wengine hospitalini, wengine wapi, wengine wapi. Lakini uponyaji, afya ya mtu, mwenye dhamana ya afya ya mtu wa kwanza ni Mungu. Ndio maana kwa kupigwa kwake tumepona. Tumepona.
Mimi nimeumia wiki mbili zimepita. Nilikuwa nalipia baadhi ya mambo ya TV. Satellite moja huko Ufaransa sijui. Wamenitoza dola 3,500. Nikaenda benki nikatoa milioni 8. Nilikatwa tozo 150,000. Mpaka nikapiga simu benki. We, mbona haya hela imekatwa nyingi? Akasema mchungaji, ngoja tukutumie mchanganuo. Nikaona tozo. Nilisha kusema asante Yesu. Asante Yesu. Nasema kwa dhati kabisa. Kama mtu anatakaye kufa. Maana nimesaidia kupeleka madawa kwa maskini walioko Isimani kule kwetu. Kama hawa ambao wanapeleka si waaminifu, shauri yao. Mimi nimenao kwa upande wangu. Ndio maana ningekuwa wao hawa viongozi wetu hawa, cha kwanza tungesema asante rais, mheshimiwa rais, umejenga barabara, umejenga barabara, asante. Lakini mwisho rais naye angesema lakini zaidi sana walipa kodi. Walipa kodi wangu wenyewe wanashukuriwa na mawaziri. Kwa mheshimiwa rais, ni wananchi wako wamelipa kodi, wametoa tozo, tumejenga hospitali, tumejenga mashule, ni wananchi wako mheshimiwa rais. Rais naye anasimama anasema asanteni. Tia rais wetu sasa ana lafuzi nzuri ile, eh? Lafuzi nzuri ile ya kipwani. Nawashukuruni sana, mmelipa kodi. Si ndio bwana? Angepiga ile, mnajua mnajuaga ile. Mambo yanakuwa mwanana kabisa. Ndio. Ndio. Hata kama nimetoa shilingi 100,000, lakini nimeshiriki ujenzi wa nchi yangu. Maana madhabahu hii ya Mamre nimeijenga juu ya nchi inaitwa Tanzania. Hakuna madhabahu bila Tanzania. Ndio. Hakuna madhabahu bila Tanzania. Madhabahu ya kwanza ni Tanzania. Ndio unaikatakata vipande vipande, unaikuta Mamre, JRC Kibango. Tunaelewana? Na Mungu huyu ninayemhubiri hapa kwa uaminifu wote, huko mbinguni anafurahi sana. Na wenda shetani alitaka kupiga nchi hii kupitia jambo hili. Akasema chifu zungumza. Nimwambia leo binti yangu Salome, nimeongea mambo ya Roho Mtakatifu. Hakuna kunitisha. Maana Salome amesema kwenye mitandao nimeshambuliwa kama mbakoko. Nikasema mwanangu sijuti. Nimetimiza wajibu wangu. Iko siku nitavaa taji. Nani ajuae, wenda uko mbele, hujui shetani alivyo. Unaweza kuona jambo la kawaida ukashangaa likaibuka kubwa zaidi likavuruga nchi. Israeli iligawanyika kwa ajili ya kodi, zikawa nchi mbili badala ya moja. Kodi. Watu wakajenga chuki juu ya Yeroboamu. Ndio Bwana akasema, sema chief, zungumza. Nami jana ikatiririka. Na ninaamini katika jina la Yesu. Baada ya kauli ya jana ya kwangu na ya yule, na maana sijiinue sana, ya kwangu na ya kwako na ya yule, nchi itatulia. Tutabaki na mjadala tulipe shilingi ngapi na tulipaje. Lakini kulipa tozo ni lazima. Kukatwa tozo kwenye miamala ni lazima. Wale waandishi ambao wananiambia, MZEE wa UPAKO, sasa mbona awamu ya 5 yalikuwa hayapo na mambo yalienda? Mbona swali hili la kiuchumi zaidi, nahitaji nikae kwanza nifikirie. Lakini Roho Mtakatifu mwema akanipa jibu pale pale. Nikamwambia kila mtume na kitabu chake. Kila mtume na kitabu chake. Lakini zaidi ya yote, hata serikali ya awamu ya 5 ilikuja na ubunifu wake ambao tukuona serikali ya awamu ya 4, sio? Ikaja na vitambulisho vya machinga. Hatukuona awamu ya ngapi? Ya 4. Kwa kila utawala unakuja na ubunifu wake, bora ubunifu huo uwe na nia ya kuipeleka nchi. Mimi nashangaa sana. Kwa nini Samia mimi aniteue kuwa waziri? Kwa nini aniteue? Ningemsaidia sana. Jana wananioji wanasema, MZEE wa UPAKO, tumesikia huko mtaani unataka kuwa mwanasiasa. Mwanasiasa. Nikamwambia wale watu wa habari, cha kwanza anayehoji hivyo ni mpumbavu. Nina sifa zote za kuwa mwanasiasa. Sheria inaniruhusu kuwa mwanasiasa na Biblia inaniruhusu kuwa mwanasiasa. Ni haki yangu kuwa mwanasiasa, lakini sio mchepuo wangu.
Na kwa taarifa yenu, hapo nasema hata kuna mchungaji mmoja alisemaga hivyo hivyo, mimi ubunge ni kitu kidogo, mimi mkubwa. Sasa hivi ni mbunge. Sasa nikawaza, sikumtaja. Mtazama hata mwenzako alikataga hivyo. Sasa mimi nimekubahatika, alikuja afisa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi hapo kwangu. Sasa kiongozi wa dini kama mimi huwa kuna namna ya kuzungumza. Akaniambia hivi, MZEE UPAKO, unaonaje habari ya bunge? Akanizungumza. Yaani ndio mifumo ya nchi ilikuwa inapendekeza mimi niende bunge la katiba. Kwa nishapewa ubunge wa bure wa kwenda kuteuliwa kule bunge la katiba. Nikamwambia mimi siwezi. Kwa hiyo usiseme hivi mimi na falsafa ya ile ya sungura sitaki mbichi hizi. Nimewahi kupata mimi, alikuja afisa mwandamizi wa chama hapo. Na mgesi mtaji mani mkubwa sana, alikuwa anakaa kule kwetu. Mzee mwenye marehemu sasa, ni mkubwa sana. Walikuwa wananidodosa kwenda bunge la katiba, nikasema mimi siwezi. Kizungu nikasema sina muda. Nikasema nini? No, no ni time ago is what? Nikasema mimi siwezi. Siwezi. Lakini na uwezo mkubwa sana kwa jina la Bwana wa majeshi kutetea amani na umoja na undugu wa Watanzania katika jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo kulipa kodi, tozo na kodi zote ni lazima. Labda mzungumze habari ya viwango na namna ya kulipa. Kwa mfano nilikuwa mimi ningesema mtu mmoja akituma fedha kwenye simu yake msimkate. Mimi sasa hivi naogopa kuhamisha hela kwenye, inaweza simu yangu ikawa imejaa hela. Nataka nihamishe, nashindwa, ananikata tena. Nimetuma hela kwenye simu yangu mwenyewe unanikata. Hela yangu mwenyewe, simu yangu mwenyewe. Nimehamisha hela kutoka benki kuja kwenye simu yangu unanikata. Tungezungumza hayo. Tungezungumza habari kwamba nikituma muamala mara moja msinikate isipokuwa ndani ya masaa 24. Nimetuma sasa hivi hela kwenda kwa mtu mwingine. Msinikate kila ninapotuma. Kwa hapana, atakatwa kwa masaa 24. Ili kupunguza maumivu. Maana kumchinja kobe kunahitaji timing. Ukiandaa kodi lazima hawa wataasi nchi yao. Watajua wao sio sehemu ya nchi. Lakini hilo tu ndio mtu kusema hivyo. Kwa sababu MZEE UPAKO mtu atatuma, akituma mnakata ile iliyotuma. Mnamkata na kesho. Maana kutoa tozo ni lazima. Lakini natoaje? Sistahili kuwa waziri, hata waziri tu sina wizara maalum. Mnaosema nastahili kuwa waziri ambaye sina wizara, weka mkono juu. Alafu nikiteuliwa mtaniruhusu niende kule niache madhabahu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo itaonekana pengine MZEE UPAKO anaongea mambo sivyo ndivyo. Nilisema hivyo miaka mingi 10 iliyopita. Nilipigwa mawe hivi hivi. Lakini leo watu wanafurahia mawazo yangu niliotoa miaka 10 iliyopita. Kila Mtanzania leo anafurahia mawazo ya MZEE UPAKO niliotoa miaka 7 na iliyopita. Kila Mtanzania. Ndio maana leo miongoni mwa viongozi wa kiroho wenye heshima nchi hii wa dini kama wako 10, na mimi nimo. Na mimi nimo. Sinipigie makofi kidogo.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV